Jioni. Serikali imeelezea hofu ya ongezeko la visa vya magonjwa ya kusambaa kama vile virusi vya HIV na kifua kikuu kutokana na kusitishwa kwa ufadhili wa serikali ya Marekani. Haya yanajiri huku Wizara ya Afya ikieleza kuwa Kenya hutegemea zaidi ya shilingi bilioni 30 kila mwaka kuendesha miradi tofauti tofauti ya afya, kuu ikiwa ni lishe na kushughulikia magonjwa sugu. Ruth Sarmue Chesenge sasa anatupa maelezo taarifa hii.
Kenya hupokea shilingi bilioni 12.26 kila mwaka katika mipango ya kudhibiti magonjwa ya kifua kikuu, malaria na virusi vya HIV, fedha kutoka mashirika ya PEPFAR, PMI, Global Fund na UNAIDS, yote yanayotegemea ufadhili kutoka kwa serikali ya Marekani. Na baada ya tangazo la kusitishwa kwa ufadhili huo, wagonjwa waliokuwa wananufaika na mipango hii sasa wanajipata kwenye njia panda.
Mama, unaweza ongea na sisi?
Wizara ya Afya inaeleza kwamba Wakenya milioni 1.4 wanaishi na virusi vya HIV na wanatumia dawa za kupambana na virusi hivyo. Kukatizwa kwa fedha hizo, wizara hiyo sasa inakadiria kuongezeka kwa idadi ya maambukizi mapya ya HIV ya watu 58,498 ifikapo mwaka wa 2030.
Kenya has been overly dependent on the donor-driven vertical health programs, and yet there was a stop work order which has disrupted USG funding worth 30.9 billion. So what is the status? Currently, we have 1.4 Kenyans living with HIV on ART, and we are at risk of having 58,495 new infections by 2030 if donor funding is reduced.
Wizara ya Afya inaeleza kuwa wagonjwa 23,500 hufariki kila mwaka kutokana na kifua kikuu, 20,000 kati yao wakikisiwa kufariki kutokana na HIV. Mwaka wa 2022, Wizara ya Afya inasema kuwa watu 12,000 waliangamia kutokana na ugonjwa wa malaria, wakikisia kwamba idadi hiyo huenda ikawa juu zaidi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mpango mwingine uliopata pigo kubwa ni ule wa lishe unaotegemea shilingi bilioni 2.9 kutoka kwa serikali ya Marekani. Isitoshe, Wakenya milioni 6.2 wako kwenye mradi wa uzazi wa mpango, licha ya kuwa Wakenya asilimia 40 bado hawajafikiwa na mpango huu ambao hupokea shilingi milioni 598 kila mwaka. Mipango mingine inayotarajiwa kuathirika ni pamoja na utoaji damu ambao hupokea shilingi bilioni 2.8 kutoka Benki ya Dunia, ufadhili huo ukitamatika mwezi wa Machi mwaka huu. Mpango wa utoaji chanjo unaohitaji shilingi bilioni 11.6 na unafadhiliwa na Gavi na serikali ya Marekani pia umo hatarini. Mipango nyingine iliyoathirika ni ile ya saratani ya mlango wa uzazi, uviko 19, oksijeni na maabara inayogharimu shilingi bilioni 3.7 pamoja na ufadhili wa shilingi bilioni 2.26 kwa serikali za kaunti na milioni 139 kwa mifumo ya data. Zaidi ya wafanyikazi 41,000 waliokuwa wanafadhiliwa na mradi wa PEPFAR ni baadhi ya walioathirika na mabadiliko haya. Wizara ya Afya sasa inapendekeza kurejeshwa kwa wafanyikazi 11,059 waliokuwa wanafanya kazi kwenye mstari wa mbele kwenye idara ya afya na kutengewa bajeti ya shilingi bilioni 5.84 kuwakidhi. Wizara hiyo pia imependekeza kuwekwa kwa bajeti mbadala kushughulikia pengo linalojitokeza baada ya Marekani kujiondoa. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.